Naitwa Irene John, ni meneja mawasiliano wakala wa vipimo. Tuko katika mkoa wa Arusha kwa kushirikiana na mkoa wa Kilimanjaro katika zoezi la kutoa elimu kwa wajasiriamali wadogo, wa kati pamoja na wakubwa. Kama mnavyofahamu, jukumu kuu la wakala wa vipimo ni kumlinda mlaji, kuhakikisha kwamba vipimo vyote vinavyotumika kwenye sekta ya madini, kwenye sekta ya mafuta, kwenye sekta ya maji, kwenye kilimo, kwenye afya, masuala ya usafirishaji, vipimo vyote vinakuwa sahihi. Nisiongee mengi zaidi nao wataalamu ambao tunalo jambo letu ambalo tunataka Watanzania au wana Arusha au wana Kilimanjaro waweze kulielewa kuhusu matumizi ya vipimo sahihi. Naomba nimkaribishe mwenyeji wetu aweze kutuelezea kwa ufupi.
Asante. Kwa majina anaitwa Dismas Maturidi, meneja wakala wa vipimo mkoa wa Arusha. Ningependa kwanza kushukuru serikali kwa kutupatia vifaa sisi wakala wa vipimo mkoa wa Arusha pamoja na mkoa wa Kilimanjaro, masoko yote ambayo wanauza madini kwa sasa tunawapimia mizani yao inayotumika katika biashara ya madini katika masoko yote Kilimanjaro na Arusha. Haya hapa ni mawe maalum kwa ajili ya kupima mizani hiyo ile inayotumika kwenye masoko, lakini pia pamoja na mizani ya wale wafanyabiashara ambao wanauza madini. Kwa wafanyabiashara wote mizani yao huwa inakaguliwa wanaouza madini. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kutuwezesha, lakini pia imetuwezesha pia kutununulia mizani ambayo nao tunaitumia kuhakiki madini katika masoko yote yanayouza madini mkoa wa Kilimanjaro na Arusha. Lakini hiyo ni kwa nchi nzima, naongelea kwa mkoa wa Kilimanjaro na Arusha, lakini serikali imetuwezesha kutupa mizani na haya mawe kwa nchi nzima. Masoko yote yaliyoko nchini, wakala wa vipimo wanapitia na kukagua mizani yote inayotumika kuuzia madini. Baada ya hapo pia wakala wa vipimo kama wajibu wetu wa kulinda mlaji, tunakagua mita za maji. Mita zote ambazo tunazitumia majumbani kwa sasa zinahakikiwa na wakala wa vipimo. Baada ya kuhakikiwa mita hizi huwa zinawekewa lakili maalum. Lakili hii inakuwa imemwachia yule mtumiaji wa mita kwamba mita hiyo haiwezi kuchezewa. Kwa hiyo bili itakayokuja inakuwa ni bili sahihi. Kwa hiyo sasa tunatoa wito kwa wajasiriamali wote ambao wanaagiza mita kutoka nje ya nchi au hata kuna ambao wanaunda ndani hapa hapa nchini, wahakikishe mita wanapotaka kuziagiza wanakuja kwanza wakala wa vipimo, tunazihakiki kuona kama ili waweze kuzisupply kwa watu binafsi, kwa mashirika mbalimbali na makampuni na idara za maji. Hilo ndilo jukumu la wakala wa vipimo mojawapo. Nisimalize utamu, yuko mtaalamu mwingine ambaye anaweza akaelezea majukumu mengine ya wakala wa vipimo ambaye ni manager kutoka mkoa wa Kilimanjaro.
Asante meneja kutoka mkoa wa Arusha. Mimi kwa majina naitwa Dennis Misango, ni kaimu meneja wakala wa vipimo mkoa wa Kilimanjaro. Kama tulivyo hapa, lengo kubwa ni kutoa mada au maelekezo mazuri kabisa kwa wajasiriamali. Sasa mimi kwa wajasiriamali nitaanza kwanza kuzungumzia masuala ya mizani. Katika upande wa mizani tunao wajasiriamali ambao wanazalisha mizani ndani ya nchi. Hapo mwanzo mizani yote ilikuwa ikiagizwa kutoka nje ya nchi, lakini sisi kama wakala wa vipimo tumeweza kuwasimamia vizuri hawa waundaji. Tunao waundaji katika mkoa wa Arusha, tunao waundaji katika mkoa wa Kilimanjaro. Jumla yao inapata karibia idadi ya waundaji karibia 11 tunao ndani ya nchi. Na sasa hivi mizani kama huu unaoona hapa mbele yetu, huu mzani ukiuangalia unaweza kusema umetoka nje ya nchi, lakini ni moja kati ya mizani ambayo inazalishwa katika mikoa yetu ya Arusha pamoja na Kilimanjaro. Kwa hiyo kwa wajasiriamali wengine, hii mizani badala ya kuagiza nje inapatikana ndani ya nchi yetu, kwa sababu tayari imesimamiwa vizuri na wajasiriamali wamesimamiwa vizuri au waundaji, mizani inapimwa kwa usahihi kabisa. Hiyo ilikuwa ni sehemu moja, lakini kwa nafasi nyingine, kwa kuwa lengo ni kumlinda mlaji, na ili mlaji aweze kulindwa lazima atumie vipimo ambavyo viko sahihi, na vipimo ambavyo viko sahihi maana yake kwanza wanatakiwa watumie mizani iliyohakikiwa na wakala wa vipimo. Na atajuaje huo mzani uko sahihi? Kwanza akienda akiukuta mzani atakuta kuna alama ambazo tumeziweka.
Alama hizo ni mojawapo ni kama stika. Ukiangalia hapa mzani uliokaguliwa utakuta una stika. Hiyo stika inaonyesha kwamba mzani huu umekaguliwa kutoka wakala wa vipimo na unafaa kabisa kwa matumizi kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo hawa wajasiriamali badala ya kupima bidhaa zao au kufungasha bidhaa zao kwa kukadiria, sasa wanaweza wakatumia mizani ambayo inazalishwa ndani ya nchi yetu. Kwa sababu sasa ni Tanzania ya viwanda, kwa hiyo viwanda tunavyo vya kuzalisha mizani katika mikoa ya Kilimanjaro na Arusha. Vile vile tunazo bidhaa zinazozalishwa viwandani. Hili nalo ni jukumu la wakala wa vipimo. Sisi kama wakala wa vipimo tunahakikisha bidhaa zinazozalishwa viwandani zinahakikiwa na tunazihakiki, na ili mlaji aweze kulindwa lazima atumie vipimo ambavyo viko sahihi. Na vipimo ambavyo viko sahihi maana yake kwanza wanatakiwa watumie mizani iliyohakikiwa na wakala wa vipimo. Na atajuaje huo mzani uko sahihi? Kwanza akienda akiukuta mzani atakuta kuna alama ambazo tunaziweka. Alama hizo ni mojawapo ni kama stika. Ukiangalia hapa mzani uliokaguliwa utakuta una stika. Hiyo stika inaonyesha kwamba mzani huu umekaguliwa kutoka wakala wa vipimo na unafaa kabisa kwa matumizi kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Kwa hiyo hawa wajasiriamali badala ya kupima bidhaa zao au kufungasha bidhaa zao kwa kukadiria, sasa wanaweza wakatumia mizani ambayo inazalishwa ndani ya nchi yetu. Kwa sababu sasa ni Tanzania ya viwanda, kwa hiyo viwanda tunavyo vya kuzalisha mizani katika mikoa ya Kilimanjaro na Arusha. Vile vile tunazo bidhaa zinazozalishwa viwandani. Hili nalo ni jukumu la wakala wa vipimo. Sisi kama wakala wa vipimo tunahakikisha bidhaa zinazozalishwa viwandani zinahakikiwa na tunazihakiki. Ili lengo kubwa la kuhakiki ni kumlinda mlaji. Kwa hiyo mlaji analindwa kwa kuhakiki. Kwa mfano haya maji ni nusu lita. Kwa kuwa ni nusu lita, basi sisi kama wakala wa vipimo, maana tulifika kwenye kiwanda husika na kuhakikisha maji yanayojazwa katika hizi chupa ni nusu lita kweli kabla hayajaenda kwa mlaji. Basi tukifika pale kuyakagua, nitachukua na vitendea kazi vyangu nitayamimina kama hivi kuweza kuona kweli hiki kilichomo ndani kweli ni nusu lita. Unaona? Kwa hiyo ukiangalia hapo kwenye nani ni kweli ni nusu lita. Unaona? Kwa hiyo tumeshafanya uhakiki wa maji mteja anayopata, ujazo wa maji hayo kweli ni nusu lita. Hii ilikuwa kwa viwandani. Lakini kwa wajasiriamali wadogo wadogo na wakubwa kuna bidhaa ambazo zimefungashwa. Hii ametuambia neti ni gramu 400. Yeah.
400.
Net weight ni gramu 400. Kwa hiyo ukiangalia hapo hiki unga uliofungashwa humu ndani una gramu 402 pamoja na kifungashio.
Yes.
Lakini net weight kwa hiyo kilichowekwa humu ndani ni kweli gramu 400 inaonekana. Maana yake kifungashio kina gramu 2. Unaona? Hiyo ni katika wafungashaji wadogo wadogo. Kwa hiyo labda kuweka msisitizo hapo ni kwamba sasa hawa wafungashaji wadogo wadogo au wajasiriamali wanapofungasha bidhaa zao wasifungashe kwa kukadiria, wafungashe kwa kutumia mizani ambayo imehakikiwa kutoka wakala wa vipimo, ili uzito wa bidhaa wanazozifungasha ziwe zina usahihi unaokubalika kwa mujibu wa sheria.
Jipatie nakala ya magazeti pendwa Champion na Sport Extra kwa shilingi 300 tu kupitia website www.globalapp.co.tz au kupitia application ya Global App na ujipatie zawadi mbalimbali.